Kitabu cha Samueli wa kwanza ile sura ya 11 na sura ya 12. Naam, watu wa Mungu ali hai, tumsifuni Yesu Kristo. Karibuni sana wapendwa mahali hapa, naitwa Mwalimu Petro. Nawakaribisha katika kipindi chetu kizuri cha usomaji wa neno la Mungu kwa njia ya sauti. Karibuni sana wapendwa, tunaendelea kusoma kitabu cha kihistoria ambacho ni kitabu cha Samueli, kitabu kinachotupa historia ya wana wa Israeli kumpata mfalme kwa mara ya kwanza. Lakini pia ni kitabu kinachotupa habari za mtu maarufu ambaye ni Mfalme Daudi na watumishi wengine mbalimbali wa Mungu ikiwemo wakina Sauli, wakina Nabii Samueli, kuhani Eli, Ana, Elikana na watu wengine mbalimbali ambao wapo kwenye maandiko matakatifu ambao Mungu amewatumia kutupa mafunzo mbalimbali. Ni kitabu kizuri sana hichi, na siku ya leo tutasoma ile sura ya 11 na ile sura ya 12. Tusali tuanze rasmi usomaji. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu tunakushukuru, tunasema asante kwa ajili ya siku ya leo ambao Bwana unatupa nafasi kuwepo hapa kwa ajili ya kuendelea kulisoma neno lako la uzima. Tunaomba Roho Mtakatifu uwe pamoja nasi, utusimamie ili Mungu tuweze kusoma neno lako na tuweze kulielewa katika hekima ya uweza wako. Achilia upako ndani yetu, achilia ufahamu ndani yetu, achilia maarifa ndani yetu, ili Mungu sote tuendelee kujengwa katika nguvu zako, ili sote tuendelee kuwa imara katika sifa na utukufu wa jina lako, na watu wote tuseme amen. Watu wa Mungu karibuni sana. Ni kitabu cha Samueli wa kwanza ile sura ya 11 na ile sura ya 12, ambapo katika sura ya 11 tutaenda kuona juu ya vita na ushindi dhidi ya Waamoni. Vita na ushindi dhidi ya Waamoni. Lakini pia tutaangalia Sauli anatawazwa kuwa mfalme. Katika ile sura ya 12 tutapata nafasi ya kuangalia juu ya hotuba ya mwisho ya Samueli. Haya na mengine mengi mazuri. Tuungane sasa na ndugu zetu wa Word Project, tuanze rasmi usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Kumbuka ni kitabu cha Samueli wa kwanza ile sura ya 11 na ile sura ya 12.
Mlango wa 11. Ikawa kama baada ya mwezi mmoja, Nahashi Mwamoni akakwea na kupanga marago juu ya Yabesh Gileadi. Na watu wote wa Yabeshi wakamwambia Nahashi, fanya mapatano nasi, na sisi tutakutumikia. Huyo Nahashi Mwamoni akawaambia, kwa sharti hii mimi nitapatana nanyi, kila mtu ang'olewe jicho la kuume, na kwa jambo hilo nitawashutumu Waisraeli wote pia. Basi wazee wa Yabeshi wakamjibu, tuachie siku 7, ili tutume wajumbe waende mipakani mote mwa Israeli. Kisha ikiwa hakuna atakayetuokoa, tutakutokea. Hivyo wajumbe wakafika Gibea ya Sauli, wakasema maneno hayo masikioni mwa watu, na watu wote wakainua sauti zao wakalia. Na tazama, Sauli akaja akifuata ng'ombe kutoka kondeni. Naye Sauli akauliza, watu hawa wana nini hata wakalia? Wakamwambia maneno ya watu wale wa Yabeshi. Na Roho ya Mungu ikamjilia Sauli kwa nguvu hapo alipoyasikia maneno yale, na hasira yake ikawaka sana. Naye akatoa jozi ya ng'ombe, akawakatakata vipande, kisha akavipeleka vile vipande mipakani mote mwa Israeli kwa mikono ya wajumbe, kusema, yeyote asiyetoka nyuma ya Sauli na Samueli, ng'ombe zake watatendwa vivi hivi. Basi utisho wa Bwana ukawaangukia wale watu, wakatoka kama mtu mmoja. Naye akawahesabu huko Bezeki, Waisraeli walikuwa 300,000 na Wayuda 30,000. Nao wakawaambia hao wajumbe waliokuja, waambieni watu wa Yabesh Gileadi, kesho wakati wa jua kali mtapata wokovu. Basi wale wajumbe wakaenda wakawaarifu watu wa Yabeshi, nao walifurahi. Kwa hiyo watu wa Yabeshi walisema, kesho tutawatokea, nanyi mtatufanyia yote myaonayo kuwa ni mema. Ikawa kesho yake Sauli akawapanga watu katika vikosi vitatu, nao wakaingia katikati ya marago kwenye zamu ya asubuhi, wakawapiga Waamoni hata wakati wa jua kali. Kisha ikawa wale waliosalia wakatawanyika, hata wasiachwe wawili wao pamoja. Ndipo watu walipomwambia Samueli, ni nani yule aliyesema, je, huyo Sauli atatutawala?
Walete watu hao ili tuwaue. Lakini Sauli akasema, hakuna mtu atakayeuawa leo, maana leo Bwana amefanya wokovu katika Israeli. Kisha Samweli akawaambia watu, haya, na twendeni mpaka Gilgali ili tuuimarishe ufalme huko mara ya pili. Na watu wote wakaenda Gilgali, wakamtawaza Sauli mbele za Bwana huko Gilgali. Wakachinja sadaka za amani mbele za Bwana, na huko Sauli na watu wote wa Israeli wakafurahi sana. Mlango wa 12. Kisha Samweli akawaambia Israeli wote, angalieni, nimeisikiliza sauti yenu katika hayo yote mlioniambia, nami nimemtawaza mfalme juu yenu. Basi sasa angalieni, mfalme anakwenda mbele yenu, na mimi ni mzee mwenye mvi. Tena tazameni, wana wangu wapo pamoja nanyi, nami nimekwenda mbele yenu toka ujana wangu hata leo. Nami nipo hapa. Basi mnishuhudie mbele za Bwana na mbele ya masihi wake, nalitwaa ng'ombe wa nani? Au nalitwaa punda wa nani? Au ni nani niliyemdhulumu? Ni nani niliyemwonea? Au kwa mkono wa nani nimepokea rushwa inipofushe macho? Nami nitarudishia ninyi. Nao wakasema, hukutudhulumu wala hukutuonea wala hukupokea kitu kwa mkono wa mtu awaye yote. Akawaambia, Bwana ni shahidi juu yenu na Masihi. Samweli akawaambia watu, ni yeye Bwana aliyewawekea Musa na Haruni, ndiye yeye aliyewatoa baba zenu kutoka nchi ya Misri. Basi sasa simameni, ili niwahutubie mbele za Bwana kwa kutaja matendo yote ya haki ya Bwana aliyowatendea ninyi na baba zenu. Yakobo alipokuwa ameingia Misri, na baba zenu walipomlilia Bwana, ndipo Bwana akawapeleka Musa na Haruni, nao wakawatoa baba zenu kutoka Misri, wakawakalisha mahali hapa. Lakini wakamsahau Bwana Mungu wao, naye akawauza na kuwatia katika mikono ya Sisera jemedari wa jeshi la Hazori, na katika mikono ya Wafilisti, na katika mikono ya mfalme wa Moabu, nao wakapigana nao. Nao wakamlilia Bwana wakasema, tumefanya dhambi, kwa kuwa tumemwacha Bwana na kuwatumikia Mabaali na Maashtorethi. Lakini sasa utuokoe na mikono ya adui zetu, nasi tutakutumikia wewe. Bwana akawatuma Yerubaali na Baraka na Yeftha na Samweli, akawaokoa ninyi na mikono ya adui zenu pande zote, nanyi mkakaa salama. Hata mlipomwona Nahashi mfalme wa wana wa Amoni amekuja kupigana nanyi, mliniambia, sivyo, lakini mfalme atatutawala, ingawa Bwana Mungu wenu ni mfalme wenu. Basi sasa mtazameni mfalme mliyemchagua na kumtaka. Tazameni, Bwana ameweka mfalme juu yenu. Kama mkimcha Bwana na kumtumikia na kuisikia sauti yake, msiiasi amri ya Bwana, tena kama ninyi na mfalme anayewatawala mkimfuata Bwana Mungu wenu, vema. Bali msipoisikia sauti ya Bwana, mkiasi amri ya Bwana, ndipo mkono wa Bwana utakuwa juu yenu kama ulivyokuwa juu ya baba zenu. Na sasa simameni mkalione jambo hili kubwa Bwana atakalolitenda mbele ya macho yenu. Leo je, si mavuno ya ngano? Nitamwomba Bwana kwamba apeleke ngurumo na mvua, nanyi mtajua na kuona ya kuwa uovu wenu ni mwingi sana mliofanya machoni pa Bwana kwa kujitakia mfalme. Basi Samweli akamwomba Bwana, naye Bwana akapeleka ngurumo na mvua siku ile. Nao watu wote wakamwogopa Bwana sana, na Samweli pia. Watu wote wakamwambia Samweli, utuombee sisi watumwa wako kwa Bwana Mungu wako, tusije tukafa. Maana tumeongeza dhambi zetu zote kwa uovu huu wa kujitakia mfalme. Samweli akawaambia, msiogope, ni kweli mmetenda uovu huu wote, lakini msigeuke na kuacha kumfuata Bwana, bali mtumikieni Bwana kwa mioyo yenu yote, wala msigeuke upande, maana kufuata vitu vya ubatili visivyoweza kusaidia wala kuokoa, kwa kuwa havifai kitu. Maana Bwana hatawaacha watu wake kwa ajili ya jina lake kuu, kwa kuwa imempendeza Bwana kuwafanya ninyi kuwa watu wake mwenyewe. Walakini mimi, hasha, nisimtende Bwana dhambi kwa kuacha kuwaombea ninyi, lakini nitawaelimisha katika njia iliyo njema na kunyoka. Mcheni Bwana tu, mkamtumikie kwa kweli kwa mioyo yenu yote, maana kumbukeni jinsi alivyowatendea mambo makuu. Lakini kama mkiendelea kutenda mabaya, mtaangamia ninyi na mfalme wenu pia.